Ra'in wa kullu mas'ulun an ra'iyya, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa alichokichunga. Warrajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, mwanamume ni mchunga na ataenda kuulizwa, wewe ulikuwa una familia, umeishi vipi na familia yako? Umeipa dini familia yako kweli? Au ulitosheka na kula na kunywa na malazi ukaona ndiyo umemaliza? Hapo haujamaliza ndugu yangu katika imani. Hili ni swali na utaenda kuulizwa kwa Allah tabaraka wa taala. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, mwanamke naye ni mchunga katika nyumba ya mume wake, naye ataulizwa. Ana majukumu ya kumsaidia mume wake katika malezi, bali ana majukumu ya kumsaidia mume wake katika dini yake. Walkhadim ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, fanya kazi na yeye ataenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Unafika kazini saa 3, lakini unasaini katika kitabu cha kusaini saa 2. Allah ataenda kukuuliza, huo ni uongo. Inni araka dhaifan wa inni uhibbu lak ma uhibbu li nafsi la ta'maranna ala ithnaini wala tawallayanna mala alyatim, usiwe ni kiongozi kati ya watu wawili, wala usitawalie mali za mayatima. Na ukiona Allah kakuwafikisha, ulikuwa kiongozi ukatoka katika uongozi kwa hali yoyote ile, ihmadillah, mshukuru sana Allah, pengine Allah anakutakia kheri. Abu Bakar ni Siddiq alipochaguliwa kuwa kiongozi, japo hakutaka, kwa sababu Abu Bakari anajua uongozi ni amana. Alisema, ya ayuha nnas inni qad wulitu alaykum walastu bikhairikum, enyi watu, nimepewa uongozi ni kuongozeni nyinyi, walastu bikhairikum, sio kuwa mimi ni bora sana. Angalia tawadhu ya Abu Bakar. Fa in raaitumuni ala haqqin faainuni, mkiniona niko kwenye haki faainuni, nisaidieni. Na ndivyo tunatakiwa tuwe hivi Waislamu. Tukimwona kiongozi yuko kwenye haki, hata kama haumpendi, hata kama unachuki naye, msaidie katika hiyo haki ili haki iende. Wa in raaitumuni ala batilin fasaddiduni, mkiniona niko katika batil niwekeni sawa, msiniache. Hata kama utapata watu wawili wanaokuunga mkono hali ya kuwa uko kwenye haki, usiache haki hiyo kwa kuwasikiliza watu 10,000 ambao hawako katika haki, wanataka kukutoa katika haki. Uthbutu ala alhaqi, baki katika haki. Wa in kunta wahdaka, hata kama uko peke yako, Allah atakunusuru. Na kiongozi akubali kunasihiwa pale anapoambiwa hili haliko sawa kidini, akubali kunasihiwa. Ukishika hapa, Allah atakuwafikisha katika uongozi wako. Ukienda kinyume na hivi, jua Allah hawezi kukuwafikisha katika uongozi wako. Usikae kusema kuwa mimi ndiyo kiongozi, nafanya ninavyotaka. Wallah, utaenda kwa Allah na mizigo mizito. Wa kullu mas'ulun an ra'iyya, na kila mmoja ataulizwa alichokichunga.